أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
Audhu billahi minash shaitani llaini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi kalladhi naqulu wa khayra mimma naqulu ahsana kulla shay'in khalaqahu falikulli bilinayati mashmulu. Shahada linafsihi bilwahdaniya wa shahada lahu almalaikatu waludulu. La yu'ajjizuhu shay'in wa kullu muradi lahu fil kauni maf'ulu. Alqayyumu alhaqu alazali alabadiyu alsalmadi khalaqa alkhalqi fariqaini fahadha muhtadun wa dhaka dhallu subhanallah wa nas'aluhu salama min jahi aw malin huwa alayna wabalu almabda' lilkauni bikalimati kun ala ghairi mithali. Wassalatu wassalamu ala habibina wa nabiyina ashraful anbiya'i wal mursalina Muhammadu wa ala alihi at-tayyibin al-ma'sumin wa ala ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Yaqulu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, hadhani ibnaya faman ahabbahuma faqad ahabbani wa man abghadahuma faqad abghadani. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'duha min ba'du wallahu samiun alim. Leo tuzungumzia siku ya kumbukizi ya mazazi matukufu ya kiongozi wa umma, kiongozi wa Waislamu, na si mwingine ni imamu wetu Al-Hasan al-Mujtaba salamullahi alayhi. Leo tarehe na historia katika dini zinatuonyesha ni namna gani alivyokuwa mazazi ya imamu mtukufu Al-Imamu Al-Hasan al-Mujtaba bin Ali. Rai nyingi au rai yenye nguvu na rai al-Ash'ari, rai maarufu kwenye mazazi haya matukufu ya Imamu Al-Hasan al-Mujtaba ndani kwamba Al-Imamu Al-Hasan al-Mujtaba amezaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tarehe 15 mwaka wa 3 Hijiria, hijra ya mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, na ikawa ndoa ya watukufu baina ya Al-Imamu Ali ibn Abi Talib na Bi Fatima az-Zahraa ikawa ni ya mwaka wa pili baada ya hijra. Hii ndiyo rai kawi, japo kuna rai zingine ambazo zinasema kwamba Al-Imamu Al-Hasan al-Mujtaba amezaliwa mwaka wa pili na hayo mengine. Tunapomtizama Al-Imamu Al-Hasan al-Mujtaba kwa kutazama nasabu yake imamu wetu kwamba Imamu Hasan al-Mujtaba bin Ali, tukitazama nasabu yake kwa upande wa mama, mama yake hiya bintu Rasulillah, ummuha sayyidatu nisai lil alamin, mama yake ni binti wa Mtume, binti wa mtukufu nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na mama yake ndiyo mwanamke bora wa wanawake wote ulimwenguni, kama tunaona kama katika riwaya Bi Fatima akimwambia baba yake na kumuuliza, ya abi walam takun Maryama hiya sayyidatu nisa, e baba yangu, hivi haikuwa Bi Maryam kwamba yeye ndio mwanamke bora wa wanawake wote ulimwenguni? Faqala Rasulillahi alkarim, akasema Mtume Mwenyezi Mungu, hiya sayyidatu nisai li ahli zamaniha wa anti sayyidatu nisai min alawwalina wal akharin, kwamba Mtume akamjibu Bi Fatima Zahra kwa kumwambia Bi Maryam alikuwa ni mwanamke bora kuliko wanawake wote kwa zama zake, lakini wewe Fatima, wewe ni mwanamke bora wa ulimwenguni kwa wanawake wote wale wa mwanzo na wa mwisho, kwa maana ya kwamba wanawake wote wa ulimwenguni mzima, kwa maana ya mwanzo wao wanawake na mwisho wao, wewe Bi Fatima Zahra, wewe ndio mwanamke bora kuliko wanawake hao. Hii inaonyesha kwamba mtukufu Al-Imam Al-Hasan al-Mujtaba kwa nasabu ya mama yake tunaona makamu na nafasi aliyokuwa nayo mama yake. Tukitazama kwa upande wa baba yake Al-Imam Hasan al-Mujtaba, baba yake huwa Amirul Mu'minin Qaidul Ghurri al-Muhajirin, baba yake ni kiongozi wa umma baada ya Mtume, ni kiongozi wa umma na wasii baada ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Ali anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, kwamba ewe Ali, wewe nafasi yako kwangu mimi ni mfano wa nafasi ya Haruna kwa Musa, isipokuwa kwamba hakuna nabii baada yangu. Kwa tunaona makamu kuanzia kwa baba yake al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba mpaka kwa mama yake, hivyo hivyo kwa babu yake. Babu yake yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kiumbe bora kuliko viumbe vyote ulimwenguni. Historia katika dini inatupeleka kuyatazama mazazi haya matukufu pindi alipozaliwa mtukufu al-Imamu al-Hasani al-Mujtaba. Hivyo pindi alipozaliwa al-Imamu al-Hasani, mama yake Bi Fatima Zahraa alikuwa katika hali ya kuhitaji mwanaye apewe jina. Hivyo hivyo kwa Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhaha, hivyo hivyo naye alikuwa katika hali na shauku ya kutaka mwanaye sasa apewe jina. Lakini al-Imamu Ali ibn Abi Talib akamwambia Bi Fatima Zahraa, mimi siwezi kuwa wa kwanza kumtangulia mtume katika hili, nikawa wa kwanza kumpatia jina mtoto aliyezaliwa kwa kumtangulia mtume. Jukumu hili ni la mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda si mrefu mtume anafika katika nyumba ya Imamu Ali na Bi Fatima Zahraa, anakutana na baraka na uzazi mtukufu wa imamu wetu Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Katika hali ya kutafakari mtume wetu ampe jina gani mtoto, Jibrail al-Amin anashuka anateremka mpaka kwa mtume, kisha anafika anamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, muite mtoto huyu jina la mtoto wa Haruna, maana yake Shubara, aitwe Shubara. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inna lisani arabi, hakika mimi ni Mwarabu, mimi nazungumza Kiarabu, kwa sababu jina Shubara halikuwa kwa lugha ya Kiarabu. Faqala lahu Jibrail samihi bil Hasan, Jibrail akamwambia muite kwa maana hiyo hiyo ya jina hilo Shubara, lakini muite kwa maana hiyo hiyo ya Kiarabu, aitwe Hasani, muite mtoto huyo Hasani. Fasamahu bil Hasani salamullahi alayhi, akaitwa mtoto huyo ni Hasani, rehma na amani zimfikie. Hapa Uislamu katika kujifunza tunaona kwamba kuna tofauti kubwa sana ambayo sisi tunapowaita majina watoto wetu tunawaita kwa kuwatofautisha kwamba huyu awe fulani na huyu awe fulani, kwamba huyu awe Zaidu na huyu awe Amri. Lakini tunapotazama namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoteua jina kwa ajili ya mja wake, likawa ni jina maalum kwa ajili ya mja wake, jina hilo linakuwa lina maana zinazoendana na shakhsia ya mtu yule, zinaendana na shakhsia ya mja yule kwa maana nyingi sana. Kwa mfano, tunapotizama jina Fatima, Fatima limetarajamiwa au limefasiliwa katika baadhi ya riwaya, Fatima bimaana Zaharaa, Fatima hiyo hiyo kwa maana Alhauraa, Fatima hiyo hiyo kwa maana Albatul, Fatima hiyo hiyo bimaana Aswadiqatun. Kwa unakuta lina maana nyingi na sifa ambazo zinaweza kumuelezea mtu yule ambaye kapewa jina ile, kwa maana linakuwa ni sifa maalum. Napotizama alikadhalika jina Hasan, kwa sababu ni ilhamu ambayo imetoka kwa Mungu kwamba aitwe Al-Hasani, kwa tunaona kwamba zinaendana na shakhsia na makamu na nafasi aliyokuwa nayo mja yule. Tunapotazama neno Hasani, jina Hasani bimaana husnul khulq, mzuri wa tabia njema, husnul ishra, husnul karamu, ni mzuri aliyokamilika katika nasabu, ni mzuri katika ukarimu, husnul aqidatu wad-dini, husnul sharia allati tamathalat li hadha al-insan al-azim. Tunaona kwamba amekamilika mtu huyu kulingana na jina linavyojitosheleza katika maana. Ni mtu mwenye akida njema, akida nzuri kwa maana ya sharia, kwa maana na nafasi aliyokuwa nayo al-Imamu al-Hasan, kwamba yeye ni imamu, yeye ni kiongozi wa umma. Kwa tunapozitazama mufradati na tafsiri za maana ya jina Hasani, utaona daraja na utukufu aliokuwa nao al-Imamu al-Hasani al-Mujtaba salamullahi alayhi zinaendana na utukufu aliokuwa nao al-Imamu. Hii ndio tofauti kubwa kati yetu sisi na jina ambalo linakuwa ni teule kwa ajili ya mja. Mungu analifanya kuwa jina hilo ni maalum kwa ajili ya mja wake. Kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tujifunze pia ni namna gani sisi tunaweza tukayachagua majina mazuri kwa ajili ya kuwachagulia watoto zetu. Kwa Uislamu pia katika hili hukuacha. Wulida al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam li rasulillahi Kauthara min dhurriyati Zahra salawatullahi wasalamu alaiha. Tunapotizama mazazi matukufu ya al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, ni uzao wa Amirul Mu'minina alayhi salam Nabi Zahra, na kuzao kwa al-Imamu al-Hasani uzao wake ukawa ni kuhuisha nasabu ya Mtume, yani uzao wa Imamu al-Hasani ukawa ni uzao ambao unahuisha nasabu ya Mtume, unahuisha nasaba ya kuendelea kwa kizazi cha Mtume. Hivyo mazazi ya Imamu al-Hasani, mazazi haya matukufu ni neema kubwa ndani ya Uislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka aweke neema hii ya haya mazazi matukufu baina ya utume na uimamu, ili kizazi kinachopatikana baina ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha na Bi Fatima Az-Zahra alayha salam kuwa ni nasaba ya mtume na kiwe ndio kizazi teule alichokiteua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tunaona hikma ya Mungu aliyoiweka hapa. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'duha min ba'din wallahu sami'un alim. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika Mwenyezi Mungu amemchagua Adam na Nuhu, kisha akakiteua kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani juu ya walimwengu wote, na utawala wao ukawa ni wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ndiye mjuzi katika hili. Hivyo tunaona kwamba kizazi teule cha nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni kizazi kinachotokana na mgongo wa Nabiullahi Ibrahim. Ndio hichi kizazi kinachoelezewa hapa, ni kizazi cha uongozi, kizazi cha utawala, ndio kizazi cha maimamu, ndio leo hii tunamzungumzia mmoja wa viongozi hao watukufu wa umma huu wa Kiislamu, si mwingine isipokuwa al-Imamu al-Hasan ibn Ali, ni Imamu Hasan ibn Ali al-Mujtaba. Kwa leo tunaweza kumuelezea na tunaweza kuona kwamba ni namna gani mazazi haya yalikuwa matukufu kwa lengo la kuweza kuendeleza kizazi kitukufu cha Mtume na kuweza kusimamia majukumu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika kizazi hichi tukufu kwa ajili ya kusimamia Uislamu. Washirikina na maadui wa Allah na mtume wake au maadui wa Uislamu kwa ujumla walimuita mtume kwamba yeye ni abtar, asiye na uzazi. Walimuita kwamba mtume yeye ni abtar, asiye na uzazi ni pindi tu alipopewa utume, lakini kabla ya kupewa utume hata hawakumuita majina hayo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuliza mtume wake na kutaka kuwaonyesha kwamba hao maadui wa Uislamu wanaomsema vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, maadamu kuwa yeye ni mtume wake wa mwanzo na wa mwisho, kwa maana ya ule ubora na yale makamu, tena ni mbora wa viumbe vyote, mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwajibu na akawajibu au maadui wa Uislamu kwamba amempa mtume wake daraja linaloendana na sifa zake. Allah anasema katika maneno yake matukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mwenyezi Mungu anawajibu maadui wa Uislamu kwa kule kumsema vibaya mtume kwamba yeye ni abtar, asiye na uzazi, yaani kwa maana ya mapungufu aliyokuwa nayo mtume. Sasa Mungu anakanusha na anaweka radi kuwajibu hao maadui wa Uislamu kwa kuambia, Kwa kumwambia Mtume, hakika sisi tumekupa ewe Mtume kheri nyingi za dunia na akhera. Fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, basi mtakasie Mola wako ibada na uchinje kwa jina la Mola wako, hakika anayekuchukia wewe Mtume, hakika yeye ndiye aliye na mapungufu. Hakika mwenye kukuona wewe Mtume na mapungufu, la hasha, si hivyo, bali hayo mapungufu ni ya wao wanayodai. Wewe Mtume umeepukana na aibu, umeepukana na fedheha, umeepukana na kila aina ya mapungufu. Haya ni majibu ya Mwenyezi Mungu kuwajibu hao wanaomradi Mtume na kumsema vibaya. Kwa hiyo tunaona kwamba washirikina au maadui wa Uislamu kwa ujumla walipomuita Mtume kuwa ni abtar, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampatia Kauthar mtume wake, akampatia kheri nyingi. Sasa pengine tujiulize, ni zipi hizo kheri nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mtume wake? Tunapotazama maana ya kheri nyingi alizopatiwa mtume wa Mwenyezi Mungu, bimaana al-Kauthar. Kauthar bimaana khairi al-kathir, bimaana an-nubuwa wal-kitabu wal-Qur'ani, kithratu al-ashabi wal-ashyai, huwa kithratu an-nasr wal-dhurriya. Napotazama neno kheri nyingi limekombaini kila aina ambavyo wewe unaweza kulifasiri katika kheri, kwamba amepewa utume, hii ni kheri nyingi. Amepewa kitabu Al-Qur'ani, ni kheri nyingi. Kithratul ashabi wal ashyai, ndio mwingi wa maswahaba na wafuasi wanaomfuata Bwana Mtume. Amepewa kithratu nathari wa dhurriya, huwa kithratu nasar wa dhurriya, amepewa kizazi ambacho leo hii tunakiona katika dunia kwamba kimeenea dunia nzima. Hizi ni kheri ambazo akapewa Bwana Mtume, ni kheri nyingi ambazo vyovyote vile utakavyoweza kuvifasiri kheri hizo basi zitakaa hapo. Leo tunaona kwamba masada wameenea duniani, watu mbalimbali, Mchina, Mwarabu, kadha, kila aina, mpaka Waafrika. Hii ina maana kwamba jinsi gani Mtume alivyokuwa na kheri nyingi, si kama walivyokuwa wakimuita maadui ya Uislamu kwamba Mtume ni abtar, hana kizazi. La hasha. Leo tunaona kwamba kizazi kitukufu cha Mtume kimeenea ulimwenguni. Hii ni sharafu kwa sifa zake alizo na kheri alizompatia Allah Subhanahu wa Ta'ala zinaendana na nafasi yake. Pengine tujiulize kidogo, Al-Kauthar kwa maana ya kheri nyingi. Je, kwa maana nyingine Kauthari pengine ni Fatima Zahra binti yake? Naam, Fatima Zahra hiya ni Kauthar, lianna nasr rasulillah intashara fil alam biwasitati hadhihi albinti alkarima. Uzazi wa Mtume au nasabu ya Mtume imeenea ulimwenguni kote kupitia mgongo au nasabu kupitia upande wa binti yake ambaye ni Fatima Zahra. Hivyo jawabu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwajibu washirikina na maadui wa Uislamu, ndipo Allah akathibitisha kheri nyingi alizopewa Bwana Mtume. Ni kule, na miongoni mwa kheri hizo ni kuendelea kwa nasabu na dhuria ya Bwana Mtume kupitia kwa binti yake mtukufu mama yetu Bi Fatima Zahra salawatullahi wasalamu ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammadi. Hivyo tunaona kwamba al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba bin Ali ndiye akawa mjukuu wa kwanza kuhuisha nasabu ya Mtume kuendelea, akawa ndio kifunguzi cha kuhuisha nasabu ya Mtume kuendelea, na ikawa ndio radi na jawabu au majibu ya Allah kuwajibu wale waliokuwa wakimsema vibaya Bwana Mtume kwamba hana kizazi. Kwa Imamu al-Hasan akatokea kama jibu katika familia ya Bwana Mtume. Hapa hapo ndipo inakamilika maneno yetu sisi tunaposema anna al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba wulida baina an-nubuwa wal-imama, kwamba al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba amezaliwa na akawa mjukuu wa kwanza wa Mtume kuendelea kwa nasabu ya Mtume, na akawa ndio imamu wa pili kuendeleza nafasi ya uwasii baada ya baba yake al-Imamu Ali alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammadi. Mpaka hapo tunaona daraja na nafasi ya imamu wetu al-Imamu Hasan al-Mujtaba. Japo kwa mukhtasari tu tutazame Tumeshaona sharafu yake imamu wetu, maadamu huwa al-imamu, yeye ni imamu na yeye ala nasi fi darajati al-ulya, na yeye ndiyo ni mtukufu katika watu kwa daraja kubwa sana. Sasa tutazame angalau kwa uchache, kaifa kana taamuluhu mal akharin lianna huwa al-imamu, vipi alikuwa akiamiliana na watu maadamu yeye ni kiongozi wa umma, imamu wetu. Tunaweza kujifunza hapa angalau kwa machache, japo kwa muktasari, muamala wake na watu wengine ulikuwa vipi Imamu Hassan, kwa maana ya jamii yake. Tunaona katika riwaya au katika tarehe inavyotueleza kwamba siku moja al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alikuwa yuko katika farasi, akapita akawakuta watu njiani wamekaa, ni masikini mafakiri, wamekaa wameweka mifuko zao ya khubzi au mifuko yao za mikate, kwa lugha nyingine tunaweza kusema hivyo, chini, na wao wamekaa chini katika vumbi wakila mikate yao waliokuwa wameiweka chini kulingana na hali zao, dhuful hali. Baada ya kufika eneo lile, watu wale masikini wakamkaribisha Imamu al-Hasani al-Mujtaba haungane nao, ale nao chakula. Fanazala al-Imam wa qala inna Allaha la yuhibbu al-mustakbirin wa ja'ala ya'kul ma'ahum hatta iktafu wa zada ala haluhu bibarakatihi alayhi salam. Aliteremka Imamu al-Hasan al-Mujtaba katika farasi na akakaa nao chini na akala nao mikate iliyokuwa imewekwa chini pasina kujivuna au kujiona, maadamu yeye ni imamu. Hapa ndo tunaona tofauti kubwa kati ya kiongozi wa Mungu na viongozi wa michongo tunawaona leo hii. Kuna tofauti kubwa sana ambayo ipo. Kiongozi ni mtu ambaye hajivuni. Kiongozi ni mtu ambaye anafanya yale ambayo Mungu ameyataka. Kiongozi ni mtu ambaye habagui kwamba huyu ana hali gani na huyu ana hali gani. Hapana, ni mtu ambaye anaenda na jamii yake kwa usawa, si mtu ambaye anatazama matabaka. Leo tunaona viongozi wetu baina katika jamii zetu kwamba ni watu ambao wengine wanaangalia sura za watu kwamba yule ni fulani, yule ni fulani, niamiliane naye kwa utaratibu huu, yule ni fulani, niamiliane naye kwa namna hii. Hapana, leo tunaona kwamba uongozi maadamu wewe ni kiongozi, kama kiongozi unatakiwa uamiliane vipi na watu wako. Si kiongozi tu, hata ukiwa wewe ni mtu wa kawaida unatakiwa uamiliane vipi na watu wake, na watu wako. Hivyo tunaweza kujifunza kutoka kwa Imamu al-Hasani kwa ule unyenyekevu wake, kwa kule kuheshimu watu, kwa kule kuamiliana na watu. Alikuwa akiamiliana kwa upole na watu, kwa mapenzi baina yao, pasina kujiona kwamba yeye ni imamu, tena ni kiongozi wa umma, ni mtoto wa watukufu, babu yake watukufu, yeye ni maasumini. Lakini la hasha, tazama kana kwamba leo hii apite kiongozi akiwa katika plado akaribishwe chakula na maskini ambaye kakaa chini anakula chakula, yani kana kwamba hawezi kumkubalia kwamba mimi unanikaribisha nikae chini nile chakula na wewe. Anajinyanyua mtu yule kwa kujiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Hapana, tunaweza kujifunza kupitia imamu wetu Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Yeye alikuwa ni mtu wa kujishusha kwa wengine, aliyekuwa yeye ni kiongozi mkubwa sana, kiongozi wa Allah aliyeteuliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alishuka imamu wetu Hasan al-Mujtaba akakaa nao wale maskini, akala nao chakula, kisha imamu akawakaribisha. Thumma daahum ila dhiyafati wa at'amahum wasahum, kisha akawaita wakawa ni wageni wake kwake, akawalisha chakula na akawavisha, akawafanyia yale yote ambayo walitakiwa kama mgeni mwenyeji kumkirimu mgeni wake. Huyu ndio imamu wetu al-Hasani, alikuwa haishi kwa matabaka. Kwa hapa tunaweza kujifunza, maadamu sisi ni watu, tusiishi kwa kuishi kwa matabaka, kwamba mimi katika jamii yangu naishi katika jamii fulani, niamiliane na fulani Lakini fulani kwa sababu pengine hatoki sehemu nayotoka mimi, huyu siamiliane naye. Kwa kutazama zile juzu na vipengele tunavyoishi sisi, kwamba huyu anatoka mkoa fulani pengine, kwa hiyo mimi huyu si katika watu wangu. Hapana, tusitazame makabila, tusitazame rangi, tusijitazame kwamba mimi labda na nafasi fulani, hivyo mwenzangu ninavyomuona kwa mfano ni mtu wa chini kwangu, ukajipandisha. Hapana, sisi wote ni watu sawa. Uislamu unatufundisha tuishi kwa mapenzi. Haya ndiyo ambayo tunajifunza kutoka kwa maimamu wetu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibna sabil wala tubadhiru tabdhira, kwamba Uislamu unatufundisha namna ya kukirimu wengine, namna ya kuwahurumia wengine, kama anavyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, na umpe ndugu yako wa karibu haki yake. Kwa maana pengine wewe unaweza kuwa umefanikiwa siku ya leo, kwa siku ya leo alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa riziki, lakini kuna jirani yako ambaye pengine hajui leo siku ya leo itapitaje, hajui ataweka kitu gani katika tumbo lake. Kwa tujaribu kuishi kwa undugu. Mwenyezi Mungu anatuambia tuishi kwa undugu, tuwe kwenye ukaribu, ili pengine ndugu yako mfano anapokuwa amepata na tatizo na changamoto ambayo inamkabili, na wewe ndugu yake hupo karibu yake, basi unao uwezo kuweza kutatua changamoto yake, na umpe ndugu yako wa karibu haki yake, na masikini na msafiri, na wala usiitawanye, kwa maana usikitawanye ulicho nacho kwa ubadhirifu. Ni ajabu sana kwamba wewe ndugu yangu Muislamu unakaa na ndugu yako ambaye ni jirani yako sehemu moja, umekaa hujamuona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na wala huna habari ya kutaka kuuliza kwamba fulani yuko wapi, mbona haonekani kwa sasa, ni masiku kidogo yamepita. Hapana, yani kana kwamba kila mtu anaishi na mambo yake. Wapo wengine wanasema kwamba kila mtu na hamsini zake, hatutaki kujua kwamba yeye haonekani, anaonekana, hizo ni habari zake. Hapana, Uislamu unatufundisha tuishi kwa kushirikiana, tuishi kwa umoja, na haya ndiyo ambayo tunajifunza kutoka kwa imamu wetu Imamu al-Hasan al-Mujtaba salamullahi alayhi. Na tarehe na historia katika dini inatupeleka moja kwa moja kwenda kutizama ushujaa wa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Imamu al-Hasan al-Mujtaba ni vipi aliihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ni funzo kwetu sisi waumini, kwetu sisi Waislamu. Unapokuwa una uwezo wa kuihami dini yako isichafuliwe, isichezewe, basi unatakiwa usimame kidete kuhakikisha kwamba unainusuru dini ya Mungu. Siku moja al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alisimama kupinga uongozi badhirifu wa Muawiya pasina kuogopa jeshi la Muawiya na ukubwa waliokuwa nao Muawiya, kwa kuonekana mbele za watu, kwa kuonekana kwenye macho ya watu. Lakini Imamu al-Hasan al-Mujtaba hakuwa na hofu kuhakikisha kwamba anasimama na kukemea ufisadi utakaoendelea, ufisadi ambao alikuwa anauendesha Muawiya kwa kutaka kuibadilisha dini ya Mungu vile anavyotaka yeye. Historia katika dini inatuonyesha kwamba Imamu al-Hasan al-Mujtaba alikuwa shujaa, hakuweza kumwogopa Muawiya licha ya jeshi lake, licha ya kuwa Muawiya anaogopeka sana, lakini Imamu al-Hasan al-Mujtaba akasimama na akaweza kuihami dini ya Mungu, kuirudisha katika mstari na kuonyesha nafasi yake kwamba yeye ni nani. Huyu anayejidai kwamba yeye ni Muawiya ndio kiongozi wa umma, yeye si kitu, bali uongozi una watu wake. Imamu al-Hasan akasimama na kukhalifu udhalimu aliokuwa akiufanya Muawiya katika utawala wake na kujieleza kwamba yeye ndiyo wa kwanza katika uongozi, yeye ndio ambaye anastahiki uongozi. Wao kama Ahlul Bait ndio viongozi walioteuliwa na Mungu. Fakama alayhi salam fahamida Allah thumma qala, alisimama Amir au alisimama al-Imam al-Hasan al-Mujtaba akamhimidia Allah azza wa jalla, kisha akasema Man arafani faqad arafani wa man lam yarifani fa ana al-Hasan bin Ali ibni sayyidati nisai Fatima alayha salam bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alisimama Imamu al-Hasan al-Mujtaba akasema kwamba yeye ni nani, maadamu kuwa watu wanaelewa kwamba yeye ni nani, lakini kwa sababu ya kumhofia Muawiya wanakuwa hawana namna. Baada ya kujitambulisha kwamba yeye ni Hasan ibn Ali, ni mtoto wa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kisha akasema ana bin rasulillahi, ana ibni nabiyullahi, ana ibni siraji almunir, ana ibni albashir alnadhir, ana ibni man bu'itha rahmatan lilalamin, ana ibni man bu'itha ila aljinni wal ins. Imam Hasan al-Mujtaba akasimama kwa kumweleza Muawiya kwamba mimi ndiyo mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ndiyo mtoto wa unabii wa Mwenyezi Mungu, mimi ndio niliyobashiriwa uongozi na utawala, mimi ndio nimebashiriwa kuwa mtawala, kuwa kiongozi wa umma, tena kwa watu wote, tukiunganisha majini na watu ulimwenguni. Mimi ndio kiongozi nayestahiki, si wewe Muawiya. Fakhashiya Muawiya, Muawiya akaogopa. Faqala lahu ya aba Muhammad inzil faqad kafa ma jara. Muawiya akatetemeka, akaogopa, kwa sababu huyu anayezungumza hapa makamu yake na nafasi yake haijua. Akamwambia basi yatosha, ewe aba Muhammad, alimuita kwa laqab, kisha akamwambia faqad kafa ma jara, inatosha kwa yale uliyozungumza. Akamwomba Imamu al-Hasan akae. Fanazala faqala lahu Muawiya, pindi Imamu al-Hasani al-Mujtaba alayhi salam alipoteremka, Muawiya akamwambia al-Imamu al-Hasani, dhananta anna satakuna khalifa wama anta wadhaka, ili bado tu kwamba unawaza pengine au unafikiria pengine utakuwa kiongozi, akimkejeri kwamba wewe huwezi kuwa kiongozi. Faqala al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam, innama al-khalifa man sara bikitabillahi wa sunnati rasuli, hakika kiongozi ni yule mwenye kukifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu na kuzifuata nyenendo na sunna za mtume wake. Walaisa al-khalifa man sara biljawli wa atara sunnati wattakhadha dunya aba wa umma. Khalifa sio wewe yule unayetembea katika dhulma kisha ukazuia nyenendo za mtume wa Mwenyezi Mungu na sunna zake, kisha ukaichukulia dunia kwamba ndiyo baba yako na mama yako. Hii ni radi ya Imamu al-Hasan kwa Muawiya. Tazama ushujaa wa Imamu al-Hasani akimwambia innama al-khalifa man sara bikitabillahi wa sunnati rasuli laisa al-khalifa man sara biljawli wa atara sunnati wattakhadha dunya aba wa umma. Kiongozi ni yule mwenye kufuata kanuni alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kiongozi ni yule mwenye kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasema nini na kuzifuata nyenendo za mtume wake, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kiongozi sio wewe. Kwa maana hiyo, kiongozi sio yule anayetembelea dhulma, anaishi kwa kuwadhulumu watu, kisha akazuia sunna za bwana mtume, kisha akaichukulia dunia kuwa ndio baba yake na mama yake. Tazama majibu ya Imamu Al-Hasan al-Mujtaba, licha ya Muawiya kujiona na ukubwa huo aliokuwa akijiona nao, licha ya Muawiya kujiona kwamba yeye ana wafuasi wengi waliomfuata katika maslahi, lakini al-Imamu Al-Hasan al-Mujtaba hakusita wala hakuogopa. Kwa ushujaa wake akasimama kujitazama yeye ni nani. Na hivi ndivyo inavyopaswa sisi kama Ahlul Baiti Rasulillah, tunaowafuata Ahlul Baiti Rasulillah, kutizama na kuiga, kuwafuata Ahlul Baiti kile walichokuwa kikifanya. Si muda wa kuogopa kusema wewe ni Ahlul Baiti Rasulillah. Maimamu walikuwa wako radhi kujitoa nafsi zao kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Watu wanafahamu ukweli wa haki, watu wanafahamu ukweli na hakika ya dini ni nini. Sio mtu anasimama mbele za watu anaanza kupotosha watu. Leo tunaona kuna watu ambao wanatumiwa vibaya, wanalipwa pesa kwa ajili ya kuchafua Uislamu. Simama ikiwa kwa wewe una uwezo wa kusimama na kulikemea jambo. Tazama kwamba ni mazingira gani sahihi ambayo wewe unaweza ukainusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu leo tunakumbuka na ni siku ya kumbukizi ya mazazi yake matukufu, tuweze kuridhika kwa haya machache ya kuweza kujikumbusha angalau kwa Imamu al-Hasani al-Mujtaba salamullahi alayhi. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.